What up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio tupiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Yeah, mali ni East Side. Yeah. Very soon hizo products tutakuwa mnazichekia hapo pia, kofia na nini. So nataka tupige story fulani, nimechekia makara wawili. Kuna vile sielewi mbona kwa nataka kuingia hiyo shop ya M-Pesa. But mimi nikiangalia vizuri naona ni kama walikuwa wanataka kuiba. Unaona? And then wamejifunga uso, unacheki ni kama wako na uniform ya makarao, ni kama hawana. So wamejifunga funga hapo uso, huwezi waona identify uso, lakini wako na gun, kila msee ako na gun yake. So hiyo ndio kitu ya kwanza nikajua, ni makarao. Hakuna wezi, wako wawili na kila mtu amejipini, mnaenda kuiba, hakuna. Then the other thing nikafanya nijue ni makarao, hao si I think wameshoot lock na ikufunguka. Normally wezi wa shooting, juu wanajua like hizi zimehesabiwa, tukishoot tutalipa. So kuna vile venye hatuwezi spend two bullets hivyo. Hata kama tutalipa ni hatuna bullets mingi as such za kuanza kushoot malocks. Bullet wao ushoot kukiharibika sana ndio utapata wameshoot ya kushtua wasee. Juu pia hatuna bullets mob sana za kumada wasee na nini. So na ukachiki hapo hivyo wakistruggle vile wamekaa wakamwambia mdemu fungua, mdemu M-Pesa akasema acha nichukue key. Kugeuka tu hivi ndio wameshapiga risasi. Hivi ndio inacheza hapa. So kupiga risasi dem akaingia room ilikuwa hapo. Unasikia akisema baba leta funguo. Ai baba ana imagine nikupe funguo do yangu iende. Zi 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 zi. Hata baba aongei. Dem aambie fungua mlango. Anasema anafungua, anatafuta funguo. Sasa hiyo funguo haiwezi patikana. Hata kama ni mimi si wako huko nje tu wapatie. Wewe tulia hapo. Waambie uoni funguo. So mdema kwa hapo anasema haoni funguo. Hao sasa bado wanaitisha key. Iko sawa. Niko nataka kuona kama anajisikia. So hawa sasa bado wanaitisha key, wako hapo kwa mlango. So unapata like hawa sasa ni makarao. Mko na gun nyinyi wote wawili. Mna shoot shoot hivi. Alafu mmejicover uso. Alafu unaona wako na wasiwasi, yes ni kitu hafai kuwa wakidu. Juu unachikia hata unajua unafaa ikuwe mmoja amesimama kwa mlango, mmoja anapiga shughuli hapo. Lakini sasa nyinyi wote wawili mmekuja hapo kwa mlango. So nani anawaangalilia? That means hawa sasa ni makarao. Kitu ingetokea hata better tubebwe kama rogue police officers na mngepigwa, lakini sasa inabaki na kuwa hawakupata access na wako on CCTV wakifanya hii shughuli. So hata kama walikuwa wamejicover uso, I believe that bullets kuna vile tunafaa kuidentify hii ni gun ya nani ilimshoot. Since mlishoot hiyo bullet, na nadhani lazima kuna part ya bullet iliingia na huko ndani, si ndio? Hiyo bullet si ndio itolewe ipelekwe forensics, wa study, watuambie ni gun, hii gun ni ya police station fulani. Tuende hiyo siku tuone hii siku fulani nani alikuwa assigned na hii gun, ni ukarao fulani. Haya, kama nini kulifanyika aje, tuandikie statement. Nyinyi mlikuwa huyu ni huyu ndio alikuwa na hii gun. Wewe hiyo siku mlikuwa assigned wapi? Nilikuwa assigned kupiga patrol mtaa fulani. Mlikuwa na nani? Mlikuwa na huyu. Haya, nyinyi kujeni. Tuambieni nini ilifanyika. Kila mtu andike statement kwenye alikuwa. Juu nyinyi ni wafanyikazi wa gava, mnafaa you are accountable. Andikeni statement kwenye kila msee alikuwa. Juu huwezi kuwa ati mnaweza tumia tu gun ya nini hivyo tu. Mnaanza kutuibia tena. Sasa hii utumishi kwa wote imekuwa ni wezi. Inafaa kuwa makarao jo, lazima hii kitu inafaa isukumwe. Ikuwe Z, DCI, sijui CS, sijui nani wa makarao, hii haifai kuendelea. Si makarao wapige watu kwa mikutano na matia gas, saa zingine wanashoot wasee wanawamada. Si kushoot tu msee randomly, tena saa hizi si wizi. Hii utumishi kwa wote jo inakuwa nini? Hii haiwork, haiwork. Hii makarao pia haiwork. Hii police service na Nairobi ni the same, haziwork. Gava inafaa ini unacheki kurebrand hiyo makarao na ile itwe kitu ingine, na I think pia masomo ichange. Unajua masomo pia kwa polisi nadhani inafaa kuchange. Wanafunzango nini? How often do they update their syllabus huko ndani? Kenya mnafunzwa mna updating aje how often? Juzi vile hiyo polisi vile iliformiwa kuna vitu mlikuwa mnafunzwa, saizi zimechange, kuna vitu haziko kwa constitution, saizi ziko kwa constitution. So saizi mnafahamu kwa pia mnaenda refresher training. Juu inaonekana ni kama makarao pia wako out of hand sasa. Mara ni kutumada, mara ni nini. So tunafaa pia kujua hii training yenu inahusiana na nini. Inakuanga ni mtu finyilie. Mnatumia nini gani? Syllabus gani ya wakoloni ama ya after constitution? I guess kulikuwa kufai kuwa na ingine. Maybe sijui. Juu tunafaa kujua makarao wetu wanatrainiwa hii. Na unaambiwa kila mtu ana right, kila mtu ana nini.
Lakini wa mama yangu, hey, karao hata anaweza kumada for nothing, anything tu. Hey, hata sitakai kuengage na argument na makarao anywhere. Anywhere, hata mi huavoid sana. Hata nikicheki umejipin, kichwa changu tu inapiga huyu ni karao, muavoid. Kaa kuna siku tulikuwa tunacheza pool hapo, I think nishaisema before, tulikuwa tunacheza pool hapo Quiver. Hiyo ya Thika Road. Tukicheza Quiver hapo na wazai fulani. So mi nachiki mzee mmoja anashinda kifanya fanya hivi. So mi nimeketi, unajua hizo viti zao refu. Nimeketi hapo na achiki hiyo game. Alafu naona huyu mzee akistretch, akiunga ball akirudi anarudisha t-shirt. Kila saa anafanya hivyo. Haya, huyu mmoja nika notice, mwingine akaingia kucheza na best yangu tu hapo anacheza. Best yangu alikuwa anakula anacheza hapo. Mwingine akaingia tu kucheza, nika notice the same thing. Nikawacheki, nikacheki walikuwa wawili na madem fulani hapo, nikajua nyinyi ni makarao. Hii game siwezi hata participate in. Mimi sijui hasira zako zimefika wapi. Naweza gonga ball ama nikienda kugonga niguze ball yako tena ikuwe msee umeguza ball yangu kwa nini? Niseme sijaguza. I cannot hear pap. Alafu so mimi nikadai hizi naambia si ucheze, na sasa mimi sijui kucheza jo, mimi sijui kucheza, mimi niko sawa. Acha mimi nitakaa hapa nitakuwa witness. Mimi ndio nitaandika statement. Mimi sichezi hiyo game. Walai na hiyo siku sikucheza game. Of which hata kaa sijui kucheza pool that much, naweza cheza pool. At least najua kuicheza. But that night I remember sikucheza hiyo game. Kaniambia hii kuja ucheza nini nini, mimi nikamwambia mimi niko sawa, mimi sijui kucheza jo. So akacheza hapa mabeshte zangu, but mimi nikacheki, unajua hata kitu iliniudhingi ni nikiingia hapo mara naitishwa ID huko, mara naguzaguzwa huku, alafu nikikuja huku ndani napata watu wako na gun. So nikashindwa, hizi ni gani? Mbona mlikuwa mnanidaradara huko mkiniitishanga ID? Tena nakuja hapa napata wazee wamejipin. The reason ilikuwa naangaliwa ni sikuwe niko na gun. Huyu mbona wako na gun na ni wawili kwanza. So nikaona jojo hii haiwezi hata. Juu hata maybe kitu ikafanyika tutalaumu nani? Ni management, ni guards, ni makarau. Kisema si tuliambiwa wasiingie wakakataa. So mimi nilichekia situation nikaona hii game haiwezi. So makarao mi always nikicheki wamejipina hapo na expecting wanaweza fanya anything, alafu taanza kulaumiwa. Ataanza kuniekelea nilifanya nini, nilikuwa na resist arrest, nilikuwa nafanya. So anyway, back to hawa makarao wawili. So hawa makarao wawili, si hivyo tunaweza wajua, tumejua risasi yenye imetumika, tuende tuangalie namba, tuende kwa record zao, nani alikuwa sent to hii gun, mlikuwa mna patrol wapi, andikeni statement. Plus simu zao zinaweza wapini kwenye wako. Vile mnatafutanga time ya maandamano, tunataka tu hivyo hivyo mtafute hawa walikuwa wapi ni kina nani. Do you think mnaweza jua? If mnaweza angalia simu yangu hapa penye niko, mjue nani yako around mimi. The same thing, mnaweza cheki simu ya huu au dem na huu mzai mwenye anaita baba hapo. Simu zao ni gani ingine iko hapo ni hii. Ndio tutatafuta hawa wawili. Si tufanye tu the same hivyo hivyo tu vile mnatafutanga. I think ndivyo tu tunafaa kuwa tukitafuta msee yoyote tunaona anafanya fanya vituko huku kwa streets. Hivyo tu vituko kwa town, msee anafanya vituko kwa town, tunakutafuta the same way tulikuwa mlikuwa mnatafuta time ya protest. Unaona? So I think wanafaa kuchukuliwa hatua na makarao jua anafaa kuwa kitu ni utumishi kwetu tu. Si kutuvunja tu. Je, makarao kitu wanafanyanga ni kutuvunja tu. Hawezi respond to a situation on time. Hawezi kuja kusaidia. Ama wakuu hata hawana mafuta. So hawa wanafaa kutafutwa. Jona tuone action imetekiwa na gava. Anyway, to other stories, nimecheki dem fulani hapo akirekodiwa that ni mwizi. I think ni Ruiru ama K. Amesema yeye huitisha K-Mall. Huitishanga K-Mall vitu online, alafu ana edit message. I think ni message ya M-Pesa. Ana edit, anaonyesha mse wa delivery. Mse wa delivery anampea mali juu si ushalipa na umenionyesha message. So mse wa delivery anampea mali. So at last ameshikwa. Na anapea hapo kapipa kameandikwa mimi ni mwizi na sijui naitishanga vitu. Anaambiwa wewe maliza hiyo video haraka haraka ukuje tukushughulikie. But definitely unajua hii part hata yenye huyu dem ana record video, hakuna kushughulikiwa, atashughulikiwa. Ukicompare kushughulikiwa ya dem na ya boy, by the time tuna record hii video tunaona ingekuwa ni ya mob justice, haingekuwa video ya kusema ati mimi ni mwizi. Angekuwa anasema yeye ni mwizi, wale wase wako hapo ndio ingekuwa anasema mwizi. So na mbona tu treat mwizi ni mwizi, mbona huyo tumtreat the same way sisi tutreat maboy? Juu boy unasikianga mwizi dakika mbili.
Ai, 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 ai. Msee ana bleed almost kila mahali. So of which mi niko against kuwa na mob justice. Mi naweza prefer like ni mwizi, lazima wahenga walisema tumfunze tabia, tumfuguza kidogo. Hatutaki madamu, hatutaki mtu aumie, kidogo tu tunakuguza police station, chukueni umse. Ni vile hata unidi kwenda OC, lakini tuko sure utalala vizuri siku mbili tatu. Hiyo pia ukirudi tena kuiba lazima kuko na shida. So tunakuguza pa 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 pa, tunakurusha ndani, unaenda ndani, kesi ni nini. So huyu dem ana rekodi hapo akisema yeye ni mwizi, yeye hutisha vitu na alipi, ana edit message, anaoneshana. Sasa hii wizi pia ndio ina affect hata vitu watu kuorder online. Unapata ukiorder kitu online always uko like either muuzaji either anagongwa, ule mse ako huko wataenda wachukue na watalipa mse wa delivery ama watalipa do. Kama zile iPhones ati mara mse wa delivery amemadwa, wase wameenda hepa na iPhone, ama mnunuzi ananunua kwa duka yenye haiko, ni mse ametengeneza account fake. So always sisi wote hatuaminiani. Unapata always kuna hiyo conflict hapo. Kuna aso hata better kujipeleka physically kwa shop. Kama hata na buy simu ati tuseme kama saizi venye anasema S26 inaenda kutokea. Nataka S26, siwezi order online, nitaenda kwa shop ya Samsung, niende nione colors wako nazo, varieties wako nazo, storage ni nini, ni buy. Lakini huyu msee mwenye anabuy iPhone 17 sijui Pro Max, alafu ni buy Samsung S25 online zote. Yani si mind hata kujua storage iko aje, hata si mind colors zenye ziko. So hiyo inakuwa azi. Ingekuwa kama niko na hizo tenje kuja kwa shop. Come kwa shop, sifanyangi delivery, come kwa shop. Hizi almost half a million na kurudishia kwa nduthi, come kwa shop. Sina nafaa ikuwe hivyo. If mimi nanunua kitu expire different nitajipeleka kwa shop. Ndio hata niulize security ni nini, nikaenda ikuwe ifanye. Yeah, ni hivi. Alafu nini mna offer? Hey, in case ukiweka hii screen guard ivunjike, unaweza rudi tukuweke ingine for free for the next 2 years. Sijui ni nini. Kuna hizo offers Safaricom, si Safaricom, Samsung hupeana. Acha tu tuko na dakika ngapi? God damn it, tuko na time. So kuna hizo offers zenye unapatanga Samsung mostly hupeana, wanakwambia ukiweka hii screen guard tuna, si Samsung, shop specific. Unapata wanauza screen guard yao expensive kidogo, screen protector expensive kidogo, kuzo nakwambia ukivunja hii si screen protector. Hii screen protector ikiwa damaged, enda ukam tutakuwekea ingine for the next 2 years, tutakuwa tunakuwekea for free. Lakini hii ya kwanza unanunua at this certain amount. Unaona, but for the next 2 years ukiharibu na kama unaweka, maybe in the next for 2 years maybe unaweza change once ama hata ukose. Unapata saa zingine hata simu haijakuwa spoiled anywhere, unakosa hata kuchange. So unapata kuna vitu kama hizo. So ninge prefer sana niende hapo niongee na wao na niambiwe kila kitu, nione colors zote, nione options, storage difference ni gani ya hii na hii na hii. Okay, ni storage ni how much hii, nina cheki na amount ndio na decide okay, instead nichukue hii, acha nichukue hii. But siwezi order simu kama hizo online na niletewe tu hivyo na hamumind hata mnapelekea nani simu kama za 400 ama 500K, then msee wa delivery anaenda pa amededi. So I think msee kama ni kwa shop ni yazi, sijui vile itakuanga, ni either wewe mwenye unauza ndio unafanya delivery, tena unafunga shop kafanya delivery, ama inakuwa hivi ni kitu expensive, wewe fanya hivi, wewe do hivi, kitu expensive wewe come kwa shop. But if pia sikuamini hata si kitu expensive, do hivi, tuma rider wako kwa shop, alafu utanilipa nikimpatia. Juu nikipatia rider akuje hapa hata mnaweza mfanya mbaya, lakini ukituma rider akuje hapa juu si nitakuwa namuuliza nini? Si ako na do, mimi nafaa tu kumpea product. So nampea tu product, anapeleka na deliver. So I think inafaa ikuwe ni hivyo, na it's much better, it's much better. Juu pia hizo online imezidi sana. Kwa unapata saa zingine msee anakutengenezea account. Kama hata tuseme unaona, alafu unajua mostly si ati ni msee wa mbali sana. If mimi nafanya kwa shop inauza masimu, then nafikiria I'll make a TikTok page that has the same name. Nitachange tu kidogo. Maybe hiyo iko na at nini, hii niweke underscore. Nitachange tu kitu kidogo, hii ina koma, hii niweke koma. So ile vida una post, tuna post kwa ile page official ya job. Ndio pia nakaa mna post kwa hii vida yangu kwa hii account yangu ingine yenye ni fake kidogo. Unacheki? So kila video na download hapa naeka hapa na paste kila venye tu imeandikwa na post. Definitely Unaweza pata, utapatana na zote mbili, lakini haita kuhit. Juu difference ni comma ama ni full stop ama ni at ama underscore. Uta realize ni page mbili tofauti. Maybe sasa ushaioda kwa hiyo original, tena uenda kuoda kwa hii fake. Juu tulikudelivia the first time, uta expect tuna deliver, lakini hii ni fake, unakulwa do. Alafu maybe ujaioda, umepatana na hii fake, imekubamba, una request kitu, tunakwambia tuma hata pesa ya transport, sijui tuma ya nini, tunakukula do. Uki shop ya kucomplain ni moja, ni ile ya origi ndio tu utaenda. Juu the accounts zinafanana na kila kitu. So ukienda ndio unaambiwa zi, hebu penye ulibuy, zi hii si account yetu. But hata wenye wanatengeneza hizi accounts unapata si msee wa mbali, ni msee anafanya hapo, ni msee anajua kila kitu vile inachezwa, ni msee ataweza kumonitor situations vile zinaenda kuescalate. Akisikia inakuwa ngumu sana, ana delete tu TikTok. So hata akiwa hapo tu delete TikTok, unajua hapo unaipress tu unasema delete, ambiwa hey, hebu TikTok yako. Azi sinanga TikTok. Ah, okay, ni simu ni yangu, sinanga TikTok. Ah, huyu ananga TikTok. Lakini unacheki kuwa mbali utapata na where, but so unapata ni msetu hapo karibu tu anapiga hizi visanga tu. Cause ni ngumu sana pia nifikirie nitafanya tu hivyo. Napata ni msee tu amekaa hivi anajua nikitengeneza account fake, vile wasee wameamini hii shop yetu, nikitengeneza account fake nitawagonga gonga. Najua una expect delivery. So nakwambia tunaleta, tunaleta, alafu na kuzimia simu. Ni hivyo umekunywa maji. Ukija complain kwa shop na mimi niko hapo nitamonitor hiyo the whole situation. So inakuwa ni tricky sana saa zingine. I think kubuy kitu it's better kujipeleka kwa shop rather than kuorder online. Mi hata sipendi kuorder online. Mi huona what you order and what you receive zinakuanga totally different. Online unaonanga kitu ni kali, material imeweza. Ikikam unashindwa hii ni material gani? Na kuna kurudisha. Ukiorder Temu, pia Temu hata sipendi. Niliwahi order once inakuja hapo sijui t-shirt iko na material gani na kuna kurudisha. Ni hivyo, hiyo ndio imeingia mtaro hivyo. T-shirt utavaa vaa tu kidogo alafu ni hivyo. So anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment, finya notification button pia. See you on the next one. Peace out.
Agonge moja mayai boil,
Agonge moja.
Agonge moja mayai boilo,
Agonge moja.
Lakini moja haitoshi we, haitoshi, lakini moja.